Inasema hivi: vita si vyako, ni vya Bwana. Vita si vyako, ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nitamsimamisha dadi aweze kuombea neno.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemsimamisha kwa ajili ya neno. Asante Mfalme, kwa sababu unaenda kunena nasi. Tuko tayari Baba kufungua mioyo yetu ya ndani kulisikia neno kwa ajili ya utukufu wako. Nenda Baba ukaweze kumsimamisha tu kama chombo, nena pamoja nasi. Nenda Baba ukamtumie tu kama chombo, ukasafishe usemi wake, nia zake na ufahamu zake, ukaweze kufanya kazi pamoja naye. Ninakushukuru Mfalme kwa sababu unaenda kufungua na kuponya na kutia nguvu mahali hapa, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakataa kila mipango yote ya shetani ya kuinuka kinyume na neno hili na kuinuka na kuteka nyara fahamu za watu wako kwa ajili ya kutopokea hili neno. Ninakataa hiyo mipango sasa katika jina la Yesu. Wacha Bwana neno lako likainuliwe likatukuzwe mahali hapa.
Yes. Yes.
Wacha mtumishi wako akanene yaliyo yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Yes.
Mtie nguvu, msimamishe ili Bwana akanene yaliyo mema katika maisha yetu.
Ndiyo Bwana. Yes Lord.
Ni katika jina kuu la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia ama ukisoma Biblia katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 19. Nafanya foundation ni ama introduction. Haleluya. Tumesema ujumbe ni kwamba vita si vyako, ni vya Bwana.
Amen.
Tukasema ukiangalia ama ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 19 inasema nini? Ya kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana Bwana yupo pamoja nawe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha kwamba vita kwa maisha ya mwanadamu ama vita kwa mteule ni sahihi ama ni dhahiri kwamba vita atakuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yesu mwenyewe anasema watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi Bwana niko pamoja nao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa kifupi anasema nini? Shetani ndiyo atapigana na wewe, maana amekutabia kwa kujaribu jaribu, lakini siku ile Yesu alipowekwa pale msalabani alikuwa ashamaliza kazi ya vita akashinda.
Amen.
Siku ile Yesu alipowekwa katika msalaba akafa kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako, hiyo ndiyo siku Yesu alikuwa ashamaliza kazi ya vita. Sasa shetani anajua kwamba alishindwa, lakini kazi yake ni kung'ang'ania ng'ang'ana tu, king'ang'anizi cha kupigana pigana, akijua kabisa kwamba mimi hapa sina chama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sio hivyo hangesema kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi Bwana niko pamoja nao. So siku hiyo Bwana already alikuwa amechukua ushindi akaweka katika sehemu yetu. Isipokuwa shetani ndio hataki kukubali kwamba alishindwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Somee First Peter mlango wa 5 mstari wa 8. First Peter.
Biblia inasema hivi:
Yes.
muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Tuwe na kiasi na kukesha, maana mshtaki wetu anazungukazunguka na kunguruma kama simba, anatuvizia ili atushtaki. Yaani siku ile ulipoamua kuokoka, ulitangaza kwamba shetani akuwe number one enemy, naye akajipanga kazi pasipo kupangwa kazi na mtu yoyote, ya kwamba namwangalia huyu Lilian, weakness yake ni gani, ili aweze kumshtaki kwa Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kazi ya shetani ni Apate kumshtaki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 10. Wakorintho wa pili
Mlango wa pili.
Mlango ni wa Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 11. Somee hiyo mwanzo.
Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Shetani asipate kutushinda kwa maana hatujui fikra zake. Shetani kitu anafanya katika maisha ya Mkristo ni kumchunguza na kumchunguza na kumchunguza. Ile weakness ama udhaifu wako ndipo yeye anapata point yake. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hana jipya ambalo anaweza kulileta katika maisha yetu. Yeye anastadi maisha yetu kila siku, kila saa, kila dakika. Ukipewa change ukiregesha, anasema hai. Sasa anasema huyu Yesu ni Bwana, mbona ameiba? Ukikaa katika mahali watu wanasengenya na usengee, anasema haya, huyu sasa anasema ameokoka, mbona anasengenya? Maana shetani hana jipya, lakini kila wakati, kila dakika amekaa kuvizia vizia tu na kutafuta ni kipi nitashika ili kwamba niharibu sifa ya huyu mtu. Jina la Bwana barikiwe. Soma Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3. Alafu sasa tuingie kwa our main topic. Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mlokole Mkristo anayemtumainia Mungu hastahili kwenda kuombea mtu na mweka huyu Yesu wangu kando nikuoneshe. Huyo hajaokoka, anastahili kuombewa toba. Mlokole mtu aliyeokoka anayemtumainia Kristo hafai kwenda kuambia mtu nitakuonesha. Mlokole mtu aliyeokoka anayemtumainia Kristo hafai kusema kwamba kwani unaona huo wokovu wangu ni ujinga nini? Nitakuonesha kama sio kidogo. Huyo hajaokoka. Maana toa tunaishi kwa mwili, hatupigi vita kwa mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hata kama tunaishi kimwili, hatupigi vita kimwili. Maana ukisoma Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18, Kristo mwenyewe anasema ya kwamba juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu, nayo malango ya kuzimu haitaliweza. Kanisa lile linalozungumziwa hapo sio JMC Kiembeni, bali ni sisi ambao tunamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anasema ya kwamba nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, nayo nguvu za kuzimu ama malango ya kuzimu hayataliweza. Sasa kutoka mwanzo Kristo anasema shetani kweli atakufuata, lakini hatakuweza, maana yeye amekujenga wewe na mimi juu ya mwamba. We have strong foundation ambazo shetani hata aking'ang'ana kuja namna gani hawezi kutoboa, maana already mambo yetu yako determined na Mungu mwenyewe. Hauelewi, ungekuwa umeelewa, ungekuwa umesema amen iliyo na hai. Yesu akasema kanisa langu nitalijenga juu ya mwamba, nayo malango ya kuzimu hayataliweza. Hilo kanisa linalozungumziwa hapa sio JMC Kiembeni, ni kila Mkristo anayemwamini Bwana kwa Bwana Mwokozi ndani ya maisha yake. Amesema ya kwamba amemjenga juu ya mwamba, kumaanisha vita vitasimama, vitakuja, lakini havitakutingisa wala kukuangusha, maana you have strong foundation. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukijua kwamba watakupinga na hawatakushinda, Una shida gani wewe ya kulialia? So umejua kabisa hawa watakupiga, lakini kukushinda hawawezi. Hata wakisema watakuonesha, mwambie hutanionyesha mimi, utamuonesha Mungu wangu. Ukinitafuta mimi hutanipata mimi, Mungu ndio utamuona. Maana umejua kabisa hawa watu hawana nguvu kukushinda. Hata wasiwasi wako ni wa nini? Amekwambia utaona, basi umekosa kula. Kunena utaona tu, wewe umekosa amani. Kama kuishi unaanza hata unatatalika, kama umeingiwa na baridi. Ya kazi gani? Your foundation uliojengewa maisha yako umejengwa juu ya mwamba, na malango ya kuzimu hayakuwezi. Sasa usisumbuke na maneno ya wanadamu, usisumbuke na hila za shetani, kwa sababu wewe Bwana aliahidi kutoka mwanzo ya kwamba hata kama unapigana wewe hawezi kukushinda. Sasa ni uchawi wa kambe ndio ambao umekuhangaisha mpaka utakwenda nyumbani, ama ni uchawi wa chonyi. Anasema ya kwamba nimekujenga juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayatakuweza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma wako Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa kwanza wa 20 kitabu mstari wa kwanza hadi wa 30. Biblia ya Kiingereza, Second Chronicles chapter 20 verse 1 up to 30. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 30. Some tafadhali.
Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako muna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, tuliowafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoka na kuokoa. Na sasa tazama wana wa Amoni na wa Moabu na wa milima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako uliyoturithisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujilia juu yako, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yako yatazama kwako.
Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda yote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandilia sisi, na nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakaao Yerusalemu, wakimsujudia Bwana. Na Walawi na wana wa Wakohathi na wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Mungu, Mungu wa Israeli, kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri la watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu.